Namu hali gani mwanamichezo popote ulipo, karibu tena kwenye hii chaneli yako pendwa kabisa inayokuvutia na kukusogezea habari mbalimbali za kimichezo zenye ukweli na uhakika. Na taarifa ambayo tumekuandalia kwa sasa ni kuhusiana na mwekezaji wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba ambaye amewekeza zaidi ya bilioni 50 katika klabu hiyo, japo alikubaliana awekeze bilioni 20, lakini wakipiga mahesabu ya kawaida amewekeza zaidi ya bilioni 50. Ni nini kimempelekea mpaka Mo Dewji kuwekeza katika klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba? Kupitia Wasafi FM katika peji yao ya Instagram walifanya interview na Mo Dewji, na kuna baadhi ya maneno katika caption pale Instagram waliyanukuu kuandika kwamba Simba ni klabu ambayo nimeipenda tangu nikiwa mdogo, naipenda Simba kutoka moyoni. Mechi ya juzi tulifungwa na Raja, nimekaa kwenye gari nikalia. Hayo ni maneno ya Mo Dewji akati anaendelea. Akaendelea kusema kwamba nimewekeza kwenye Simba sio kwa ajili ya pesa. Huu ni mwaka wa 6, tumekubaliana ni bilioni 20, lakini tukifanya mahesabu imefika labda bilioni 50 ambazo nimewekeza. Kama ningependa raha au kitu kingine, bilioni 50 ningenunua hata ndege. Rais wa heshima wa Simba Sport Club Mohamed Dewji. Kumbe bwana Mo Dewji walikubaliana wawekeze shilingi za Kitanzania bilioni 20 katika klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba, lakini anasema kama akipiga mahesabu yawezekana imefika bilioni 50 ambazo kama angekuwa mpenda raha basi angeweza kununua hata ndege na kwenda kujivinjari nayo. Mo Dewji ana mapenzi na wekundu wa Msimbazi Simba na alifunguka. Sababu za kuwekeza katika klabu hiyo ni kwamba anaipenda Simba tokea alivyokuwa mtoto na anaipenda Simba kutoka moyoni. Endelea kufuatilia, subscribe YouTube channel hii. Thank you.